Hakunaga kama hasira, keep telling you, na hii inakuja inaniingia kichwani kwenye matukio ambayo nakutana nayo Arusha. Once again bana, nimekutana na binti mrembo kabisa kutoka Arusha, Tanzania, lakini huwezi amini kwa binti huyu liko somo tunakwenda kulichukua sisi kama watoto wa kike, sisi kama watoto wa kiume. Nachotaka kila siku tupate elimu, tujifunze, tujifunze. Hapa panaitwa Njiro. Dada unaitwa nani?
Gabriela.
Gabriela aka G.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Gabriela aka G. G mtoto wa Arusha au wapi?
Ndio, Arusha.
Arusha ndo maskani.
Ndio.
Umezaliwa hapo?
Tengeru.
Tengeru.
Ndio.
Ongeza sauti kidogo G. Tengeru ndo ulikozaliwa.
Ndio nilipozaliwa, ndo nyumbani.
Kwa kifupi bana, G ni mtoto wa mjini. G sio fala. G wa mjini kabisa, Tengeru pale pale. G ni mtoto wa mama nani? Ametoka kwenye familia ya mama nani na baba nani?
Mimi ndo mtoto wa kwanza.
Kwenye familia ya mama nani? Mama yako anaitwa mama nani? Yaani unamjua kwa jina gani?
Mama Gabriel.
Hivyo hivyo mama G na baba Gabriel.
Ndio. Ndio.
Baba na mama wapo?
Ndio, wapo.
Wanaishi mitaa gani?
Tengeru ndo nyumbani.
Tengeru ndo home. Nataka nimjue G a little bit. G amezaliwa mwaka gani?
2002.
2002. Kwa tukipiga mahesabu sasa hizi G ana miaka mingapi?
Ndio. Na miaka 23.
23. Wale watoto wa Bukumbili unawajua eh? Wale watoto 2000 ndo wao hapa, lakini wana vitu wanapitia ambavyo tunatakiwa tujifunze sisi kama vijana, sisi kama wazazi. Umemwona G hapa bana, pameandikwa Patrick, pameandikwa Patrick, pameandikwa Njoo umeonesha hii Patrick bana, ione hapa.
Patrick.
G ataniambia Patrick ni nani leo. Patrick ameandikwa mpaka kwenye mkono. Ah, G bwana. Kwa nini Patrick?
Patrick ni mtoto wangu wa kwanza.
Ah, first born. G, darasa la saba umemaliza mwaka gani? Umesahau?
Nimesahau sababu ya changamoto nilizokuwa napitia.
Kwani lakini shule ulisoma?
Shule nilisoma.
La kwanza mpaka la ngapi?
Nimesoma la kwanza mpaka la saba, lakini so ile kila siku naenda.
Nataka nijue G, tatizo lilikuwa nini? Kwa nini huendi shule? Nini kilitokea?
Tatizo ilikopo liko kwa mzazi wangu ambao baba alikuwa ananinyanyasa sana.
Baba kama baba.
Baba kama baba.
Lakini ni G na kuingia akilini aliyekuzaa akunyanyase, kunakuwa kuna sababu. Tuanzie hapo.
Kwa nilivyokuwa nasikia story kwamba alikuwa hapendi mtoto wa kike.
Wakati wa enzi za ujana wa mama. Kwani G anavyozaliwa tayari, by the way, mko wangapi kwenu?
Tupo wawili na mdogo wangu wa kike.
Wawili, wewe ambaye ni wa kike wa kiume? Wa kike. Kulikuwa kuna sikika story baba hapendi watoto wa kike.
Yani hakunipenda.
Hakukupenda wewe au na mdogo wako?
Mimi mdogo wangu kazaliwa nikiwa namaliza la saba.
Okay.
Kwa huku kurudi nyuma nilikopo mimi peke yangu.
Peke yako. Story ya wewe ulikuwa upendwi na baba, alikusimulia mama au nani?
Yani sasa katika ile unavyofanywa vile, ukienda kwa watu ile kukimbilia, watu wanasema fulani uwaga ampendi huyu mtoto. Kwa kwamba alikuwa ananipiga sana.
Na kisa ni hicho tu, hapendi mtoto wa kike. Basi.
Yani kosa dogo, si unajua kama ule mtoto labda kakosa, sio kwamba ni unapigwa kama ile kumwadhibu mtoto asirudie.
Nakuelewa.
Yani ananipiga, so yani anapiga, ananipiga, anapiga na mtu mzima.
Nakuelewa.
Kwa sasa nakimbia. Na ile atakaponiachia mimi lazima nikimbie niende kwa watu. Kwa hiyo ninavyoenda kwa watu narudishwa. Lakini ninaporudishwa mimi roho yangu inakuwa bado ipo juu juu. Kosa tena napigwa, yani tukikaa kama sebleni chakula ikiiva, sipaswi kumwangalia baba yangu hivi.
Kabisa.
Mimi nakula naangalia ukutani.
Sasa ukimwangalia tu atakupiga.
Yaani hana upendo na mimi, si unaelewa?
Nakuelewa. Je, mama anasemaje ambavyo baba anakupiga akupendi? Mama haingilii?
Sasa kifamilia kule hata kama ukionekana mtoto ananyanyaswa, mama hata akiongea na yeye pia anaweza akapigwa.
Kweli eh? Na nimegundua huku kuna utaratibu, kuna mfumo dume kidogo. Mwanaume akisema amesema.
Na hata familia yao pia ilikuwa inamuogopa.
Baba
Maana alikuwa ni mkorofi.
ni mkorofi.
Alikuwa ni mkorofi.
Enzi hizo za ukuaji wake.
Alikuwa ni mkorofi. Kwa hiyo nilikuwa napigwa sana.
Kwa hiyo hiyo ilichangia hata shule usio unaenda.
Sasa kama nakimbia nyumbani wiki, nakaa kwa watu.
Ji, na unakimbia wiki nzima unaenda kulala wapi? Unakaa wapi Ji?
Nakaa kwenye vichaka huko mtoni.
Haiwezekani. Vichakani kabisa.
Mtoni nakaa.
Mtoto wa kike.
Naogopa kwenda, natafutwa.
Kwa sababu unajua ukirudi nyumbani.
Ingine najificha, napanda juu ya mti, najifungia kwenye mti. Nalala hapo juu ya mti.
Kwa sababu unajua ukienda dukani, amini ukienda nyumbani kichapo utakachokipata.
Napigwa upya tena. Yaani unaona kama hapa hivi nina alama hapa. Hizi huku ni yeye ananipiga. Hata huku kwenye nguo alikuwa ni anipi kipigo cha mtoto.
Kosa ni dogo, labda amenikuta nacheza nimechafuka, yeye ni kunikamata ni kunipiga. Afa akinipiga mpaka ananichania nguo.
Mama, mtoto wa kike.
Nakimbia. Na ananikimbiza mpaka hata naingia ndani kwa mtu. Yeye hajalishi anaingia.
Yaani najaribu kufikiria hasira hizo zilikuwa zimezidi kipimo. Sababu ni nini?
Sijui alikuwa na, yaani nahisi alikuwa na hasira sana, kwa hiyo ikatokea mimi kumuogopa mzazi wangu. Nikawa namuogopa baba yangu.
Unajikuta umekwenda kulala vichakani. Ilikuwa inachukua kwa muda gani?
Nakaa hata siku 3 wiki.
Unakula nini ji?
Sili chochote. Sili chochote. Kwa nitakaporudi ile nyumbani najitokeza hivyo ndo nitakapolala. Lakini utamwamka nitafuta kalia mpaka kachoka.
Amechanganyikiwa.
Au napanda juu ya mti. Maana kama mti kama hivi, mimi nakaa pale najifungia na sweta. Nisidondoke, nalala hapo hapo mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Hivyo ndo maisha yangu yakawa yanaenda. Hivyo hivyo ikifika kama wakati wa likizo, mama inabidi hanitoe pale, hanipeleke kwa bibi yangu mzaa mama, ambapo ni Mererani. Nikienda kule na nikirudi afya inakuwa tofauti, maana kule sina anayenyanyasa, nakuwa free.
Yaani unakuwa sawa.
Lakini nikija, mchezo ni ule ule. Nimeamka asubuhi nimesahau kupaka mafuta, ni kipigo. Na mama naye alikuwa ni mfugaji, kwa hiyo ni mtu alikuwa anaenda kwenye majani. Kwa hiyo inanibidi muda mwingine atembee na mimi muda wote. Maana akiniacha akirudi ni akija kwanza ni anafurahi. Bala kule inabidi afurahi. Kwa ni napigwa, na kama nikipigwa na fimbo, napigwa yani mpaka kote kote, nyuma na mbele, najaa. Mikono huku napigwa, nikiendaga shuleni nikiandika huku mikono inauma. Lakini sasa siwezi kuwaeleza walimu. Si unaelewa? Huwezi ukasema walimu nimefanyiwa ba 1 2 3 na nyamaza. Hivyo nikaendelea kukua. Nikafika kama darasa la 4. Bahati mbaya mamangu akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani nahisi kakake akasema anamchukua mdogo wake.
Lakini si ujauzito wa baba yule yule au mwingine?
Wa baba huyo huyo.
Okay.
Kwa hiyo nahisi mama kama alikuwa anaumwa. Kaka yake akasema anamchukua. Nikabaki na baba hapo nyumbani
Hapa nyumbani. Mkaka anaishi wapi? Aliondoka na mama?
Mirerani.
Mererani. Okay. Maisha na baba yalikuwa
Tukaa tunabaki. Mama ameondoka kama siku mbili. Siku mbili. Sasa mimi ile nyumba yetu ina room mbili za kulala, yani kwa kwamba chumba changu na chumba cha baba. Akaja nilikatoka shule saa 10. Nikamkuta pale.
darasa ngapi? La nne hilo?
La 4. Nimefika usiku akaniambia njoo tulale huku.
Dingi.
Tulale huku. Sasa mimi kwenye akili yangu si namuogopaga. Kwa hiyo lazima nitafata. Sio kwamba nitapinga.
Yani huwezi kupinga
Lakini kwenye kichwa changu, tumeanza lini, mazoea gani haya?
ya kulala na baba.
Njoo tulale huku. Basi mimi ikabidi niamke, nikamfuata ndani.
Ila roho inadunda.
Roho inadunda lakini namuogopa, sijui ndo naenda kupigwa, lakini nimeambiwa njoo tulale huku.
Kahama.
Nikahama. Kufika yaani hata sijachukua hata muda, ananiambia nitoe nguo. Kwa na vile namuogopa nikatoa.
Darasa la 4.
Darasa la 4.
Je, alikuwa na umbo kubwa kubwa au kadogo?
Mdogo.
Pata wapi nguvu baba hizi? Akasema vua nguo.
Vua nguo.
Mko kitandani wote hapa.
Tupo kitandani na ni ndani na mandugu wako mbali. Yaani kama pale jinsi unavyoona nyumba ziko mbali mbali.
Kama hivi yani ni ngumu hata kusema unapiga kelele.
Na kwa kwamba hata ukipiga kelele watu wameshazoea, huyu baba anapigaga ule mtoto wake.
Nimekuelewa. Yale yale.
Kwa wameshazoea. Akaniambia vua nguo. Ananiambia niiname. Kwa kwamba anataka ni
Akuingilie maumbile.
kinyume na maumbile. Kwa vile basi namuogopa, ilinibidi nitoe nguo. Sasa hawezi kufanya, mimi nikaa namsumbua. Nikabidi nipige kelele, mimi nikatoka.
Na hapo ukumbuke ni darasa la 4, mdogo sana binti.
La 4. Darasa la 4.
Ukajitahidi kupiga kelele.
Mimi nikamsumbua. Nikatoka nje.
Akapambana pambana, hamna kitu.
Mimi nikamwambia nasikia kukojoa, nikaende niende nje.
Ndio.
Kwenda nje mimi nikakimbilia huko kwa mashambani ndo nikapotelea huko maziwa.
Bahati nzuri ulikuwa umevaa nguo unapotoka.
Sikuwa na nguo.
Sasa ulipotelea porini na
Tayari sikwenda porini. Nikakaa yani nje, nyuma ya choo nikakaa.
ukatoka nje. Ndio. Ndio. Bila huna nguo.
Nikakaa huko, nikakaa. Akatoka nje sasa akawa ananitafuta fulani fulani fulani. Uko wapi? Yaani nikikushika nitakuchinja, toka huko ulipo. Maana najua sijaenda mbali.
Anajua kwa round.
Si usiku. Nikabidi nirudi. Nilivyorudi kweli nikalala, hakunisemesha tena. Asubuhi paka kucha. Vitu anavyoniambia unatakiwa uamke, Uwe msafi.
Ulivyorudi pale, ulirudi chumbani kwako sio kwake?
Kwake pia.
Mkalala. Hakufanya kitu?
Hakufanya kitu tena. Asubuhi nikaamka nikajiandaa kwenda shule. Nilivyotoka shule mimi nikaa naogopa kukaa nyumbani, sasa nikaa nazunguka mtaani.
Je, ufikiria hata kumwambia mtu unaogopa?
Shaniambia mtu nitakuchinja, yani nitakukata shingo.
ukimwambia
Nisisubutu kumwambia yoyote yule.
Ukakausha kimya.
Nikanyamaza kimya, naenda shuleni lakini sina amani. Nikifikia ule muda wa kutoka shule mimi nalia, maana najua ninapoenda nyumbani. Nikaa nazunguka, nazunguka.
Hivi je, kipindi unawasilianaje na mama? Uwasiliani?
Siwasiliani, na wala hata hiyo akili mimi sina.
Kabisa. Naelewa. Ehe, tukaendelea.
Tukaendelea. Basi nikaenda katika kupita pita, mtu akakutana na mimi, si mtoto wa epi wewe? Nikamwambia ndio. Mbona yani sina hata nguvu, maana sasa si sili, anipiki. Kwa hiyo mimi naamka naenda shule, na kipindi shuleni tulikuwa bado hatuna ile.
Hivi Dingi alikuwa anafanya kazi gani? Asubuhi anaondoka anaenda job au?
Alikuwa ni mtu wa machinjio.
Kwa hiyo asubuhi anaondoka zake anaenda kazini.
Kwa hiyo hajui kwamba mtoto anatakiwa apikiwe chai, na kwa mama yake kule nishapigwa marufuku ya kwenda mbondo kwa bibi.
Kwa bibi.
Kwa hiyo siendi. Kwa hiyo mimi nakaa.
Bibi anakaa ngapi? Nyinyi mko mnakaa Tengeru bibi?
Yupo, tuko sehemu moja, si unaelewa ni kwenye maboma.
Kwenye maboma,
Kwa hiyo mko majirani lakini mbali mbali kidogo.
Marufuku kwenda kwa bibi.
Katika kutembea tembea nikaa nimeshuka mitaa ya Patandi. Kakutana na mtu mmoja akaniambia si mtoto fulani ndio. Mbona huko hivi? Nikamwambia najisikia vibaya. Ule mtu akanikorogea glucose. Akanipa, nikamwambia sina nguvu kwenye miguu. Akanipa, nikamuelezea, lakini sikumuelezea lile la baba.
Ndio.
Akasema basi nitatafuta namba ya mama yako, maana nilimwambia mama yangu hayupo. Ikabidi mama yangu apigie mtoto wako yupo huku anateseka. Ndani ya siku kadhaa kweli mazangu akawa amerudi, lakini alirudi na ule mtoto akiwa amefariki.
Alifariki. Yaani mpaka mama anajifungua mtoto anafariki, Dingi ya kwenda?